Wasanii, kwa niaba ya wasanii wote tumshukuru sana. Tumeona kundi la pili limeenda nchini Korea, naamini wanajifunza, naamini wanapata experience mpya, naamini pia kuna mambo mengi tofauti tofauti yataongezeka katika sanaa yetu. Kwa hiyo kipekee kabisa tumpongeze Mheshimiwa Rais. Sio kitu rahisi kuahidi kitu na akatekeleza muda huo. Mheshimiwa Rais yuko busy sana, kuna sekta nyingi sana. Akichukua jicho lake na kutupia katika sekta yetu ya muziki au filamu, mpira, basi ni jambo la heri na la kuliunga mkono na kulisemea vizuri. Kwa kweli tumeona kama kundi la pili watu walikuwa ni wengi sana. Na mpaka bra zangu pale TV wake pia yupo, lakini pia video zile zilirekodiwa kule za kuchekesha sasa nikasema hey, shughuli ilielekea pazuri. Kiukweli bwana, inapendeza ku. Nirudi kwenye topic ya kuwakaribisha wote ambao mnatizama sasa hivi ni mchezo wetu mpya Bukua Milioni. Jinsi ya kucheza ni rahisi sana, na tumeweza tu kuzungumza hapa, basi nita post maelezo zaidi kwenye ukurasa wetu wa Instagram huku tukiwa tunaelekea kule Mbagala kwa ajili ya burudani, lakini pia kama tulivyoahidi kwamba kutoka kampuni Maridhawa King Lion pia itakuwa ni faida ya wananchi ambao watakuwa Mbagala pale leo. Napenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha ndugu waandishi wa habari, kama mna la kupongeza, ni pia kama una maswali, ukiwa na maswali yako leo wala sio na wasiwasi. Take your time, kisha umejichanga ametimia 10, na ningependa sana hayo tofauti tofauti kwa sababu unajua kujieleza eleza hivi sio kitu rahisi. Unaona hapa kila mtu anashika mic anakuwa na kitete. Sio kitu rahisi. Kwa hiyo leo nimeamua nikifika Mbagala basi sidaiwi kabisa, yani ni kila kitu nimezungumza. Kwa hiyo pekee kabisa wakaribishe ndugu zangu, kama mna la kupongeza, la kushauri, mimi niko tayari na mimi mnanisikia clear kabisa.
Karibuni. Karibu.
10 hapo baba. Asante sana. Swali zuri tumeanza nalo. Jina la kampuni linaitwa ni Bukua Milioni. Yaani chukua buku ile ukabukue mamilioni. Ni Bukua Milioni. Mchezo ambao very simple. Unachotakiwa kufanya unaweka tu shilingi 1000 yako ambayo unaona kwamba ibange not a big G. Weka tu. Usipopata basi jua kuna mwenzio amepata, kwa sababu hamna complications kwamba si kuna nini kuna nini, no, hapana. Ukiweka wewe, akiweka mwenzio, sisi inampa huyu, inampa huyu, bila kubagua, bila kuchagua. Ukifika zamu yako kupokea, papo unapokea. Kiukweli kama nilivyosema kwamba nilikataa makampuni mengi sana ya betting. Sio kitu ambacho nilikuwa nimeona kwamba ni kitu ambacho I really wanna do it kwa nikiwa sina uweledi. Kwa hiyo ikabidi nikae chini kwa sababu sikutaka nitangaze betting ya kuumiza watu. Sielewa bwana. Ni sikutaka nitangaze betting ya kuumiza watu. Ni kwamba hey bwana, akifungwa wewe, akipigwa kiatu, akipigwa kadi nyekundu, wewe ndo unakuwa umechukua. Unajua zile umebeti, umebeti, umebeti. Mkeka wa buku mbili unataka milioni 70. Sikutaka hivyo. Kwa nataka nitengeneze betting ambayo kwangu mimi pia nitaifanya kama ni siasa. Ni pia ukiweka shilingi 1000 yako, wewe jaribu tu. Jaribu tu shilingi 1000. Kuna mwenzako anashinda, usiposhinda wewe basi utashinda kesho. Unaweza kupata milioni 200,000, unaweza kupata pikipiki kama hizi hapa, unaweza kupata guta na maisha yako mengine yakaendelea. Kwa hiyo nilikuwa nataka nijue pia kwamba okay, faida ni nini mpaka ile mtu wa mwisho. Lakini nikaona kabisa kumbe nikifanya hivi inaweza ikanirahisishia kile kidogo ambacho ninachokipata mimi nikafanya vitu vingine, kwa sababu I'm sorry to say this, lakini nyumbani kwangu ni Watanzania wenzangu na haikuwa sio vizuri kuzungumza, lakini nimejiwekea hiyo kawaida kwamba lazima nilale na change, kwa sababu nikiwa naamka asubuhi nikiwa naenda gym lazima nitakuta watu pale nyumbani pale. Sasa huwezi jua mtu ametokea wapi, ndio that. Kwa ile change inakuege tu, yani kwamba okay, lazima nilale na change ili asubuhi unafanya. Kwa nikaona inawezekana kuna watu wengi sana wanahitaji, na kiukweli siwezi nikamaliza kwa kidogo ninachokipata mimi nikinunue chakula nilishe familia yangu, lakini niweze kuwa handle watu. Inawezekana mtu anaweza kuja hapa ni mtu ametoka Tegeta, lakini kuna watu wametoka Mbeya, kuna watu wako Mwanza. Nikasema nikitengeneza platform hii nikaiweka, watu wakawa wanachangiana wenyewe kwa wenyewe, huyu anachukua huyu anachukua huyu, lakini pia mimi nitakachokuwa nacho pia niwe naongezea hapo hapo, lakini pia niziite kampuni kama hizo King Lion, kutumia ushawishi yangu mimi, kwa sababu nikisema King Lion is the best motorbike, mimi sizungumzi kitu cha uongo. Which means kwamba wewe utajua kabisa this is best motorbike, lakini pia kwao Inasaidia kumfikia mtu kujua kwamba okay, ukweli ndio upo, lakini unasaidia kujulikana kwamba King Lion the best pikipiki kupitia Harmonize. Kwa means kwamba still giving back to community. Ah, mimi sijawahi kusikia kama ana kampuni inaitwa Bukua Milioni. Anyway, but speaking of betting, kama nilivyokuambia, betting yangu haifanani na mtu yoyote. Ningetaka kufanya hivyo, nishapokea offers nyingi sana za betting long time ago. Yeah. Kwa hiyo nilikuwa nataka nijue mpaka mtu wa mwisho anafaidika nini, ili nijue kabisa kwamba oh, kumbe mtu wa mwisho hapati chochote, basi nitatengeneza kiasi fulani nitakachokuwa kinaingia, basi niwe na yule mtu wa mwisho ambaye hajashinda yule ugonjwa hospitalini. Kuna makundi tofauti tofauti, kuna machinga, kuna dereva boda boda ndo kama hivyo wanajiokotea, kuna wakulima huko. Umeona bana? So depend tu na wewe kwamba unajaribu kwa kiasi gani. That's the main idea. Kwa hiyo kuhusu hivyo vingine, kiukweli mimi majibu sina, ingawa nimekuambia kwamba nitajibu kila tuendelee. Hajamaliza la tatu bido. Swali zuri sana. Ujue bwana, ukisikia mimi nimeenda casino somewhere, but ujue labda have a meeting, business meetings. Na kiukweli ni sio muongo, nafahamiana na wamiliki wa casinos tofauti tofauti. Kama ingekuwa casino ndo sababu ya mimi kufanya hivyo, basi ningekuwa nishafanya miaka mingi sana. So most of people, watu ambao wanafanya gambling ni watu ambao wanafahamiana. Kwa ukisikia bana Harmonize tumeona casino, maybe I'll go with my wife, have a dinner, kaa hatuwezi kutaja brand ya kinywaji tunachokunywaga, lakini wengi wanakifahamu. So I always take her for dinner kwa sababu bwana, watu wa makasino kunakuwa na machifu wazuri sana, wako na machifu wazuri sana, wanatoka su China su wapi, wanapika vizuri sana. Sasa especially vyakula ambavyo havina mafuta. So I love to go to casino. Kama ingekuwa hiyo ndio ingekuwa sababu, ingekuwa nishafanya miaka mingi sana. By the way, I don't gamble, ndio kwa gamble yangu ya kwanza bukua milioni, nitakao naweka 1000 moja, mimi nachungulia. Mzigo ukinidondokea na mimi naweka hapo hapo. Huwezi jua bwana. Huwezi jua upepo wa mtu. Kweli hiyo story mimi mwenyewe nimesikia. Unajua ubaya ni kwamba mimi sio mtu wa kuongeaga sana. Kwa hiyo kitu kiwe nazungumza, natafuta tu positive way, ushaelewa, yani kwamba mimi sio mtu wa kupenda vita. Kwa hiyo ndio maana umeona sikuongea chochote mpaka kitu. Whatever is my friend. Hata mtu umsikia anazungumza vipi, Harmonize hivi na hivi na hivi. Sasa mwingine anazungumza tu. Unajua kuna msemo anakuambia distance isikupe kiburi, kutana na mtu. Huo msemo mimi naupenda sana. Kwa hiyo napenda unakuta mtu anazungumza kabisa, anazungumza Harmonize kama anakuja kukutana naye hivi, ah bro vipi? Salama, uko fresh? Kwa mfano kama 2 weeks if I'm not mistake, kama mwezi hivi uliona video moja mimi nimepost H Baba tuko naye studio. So mimi nilikuwa niko studio, yeye akawa anaingia, kwa hiyo kabla H utaenda kuisema vipi Sensema, kama hakutegemea, ndio umeona kama ameongea pale kama fadhaika. Sensema ni nyimbo nzuri. So I'm just like that. Hapana, that was Wanene studio. Kwa hiyo mimi hata mtu anazungumza vipi, naamini bwana, industry inaendeshwa na vitu vingi sana, na ukiona mtu anafanya kitu hata kiwe kibaya, basi kikiwa kinawika, basi ujue kina faida kwa watu wengine. Inawezekana kisiwe na faida kwako, lakini kina faida kwa watu wengine. Kwa mimi najaribu tu kuangalia njia gani ambayo ni positive, ni nzuri, ambayo haiwezi kutuletea matatizo, na ndio maana umeona hata mambo nilivyosikia, sio mambo ya polisi yameingia hadi kwenye mambo ya polisi. Unajua mtu ukimlalamikia alafu ukimlalamikia mtu alafu ukaenda baadaye wewe ukaonekana tu umeamua labda umefuta kesi, anaweza kukushtaki, unajua anaweza kukushtaki. Kwa hiyo lazima tu utumie busara, na kwa kuwa sisi ni watu wazima na tuna akili timamu and we will know how industry inavyoenda. Muda mwingine inahitaji tu maneno ya kuwafanya watu keep busy huko wakiwa wanachapa kazi katika maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo we understand, tunaangalia tu ni njia gani ni nzuri ambayo we can sit down na we present katika jamii, kwa sababu at the end of the day sisi ni vijana wa mama. Mama hapendi kelele, anataka tufanye kazi. Kwa hiyo akiona mbona hizi imekuwa kwaje, kwani ni serious? Kwa hiyo we find a way. Kwa hiyo Baba Levo is my friend, is my brother.
Ni mtu ambaye anajituma sana. Congrats, tumeona amefungua media mpya.